Athari za utandawazi, tamaduni za Kiafrika zimekuwa zikisahaulika taratibu. Athari za usasa leo kutoka nchi za magharibi zimechangia pakubwa katika kueneza hali hii na kusababisha kupotea kwa baadhi ya mila na tamaduni za Waafrika. Ndiposa viongozi kutoka kaunti ya Baringo walimiminika katika kijiji cha Kiboino ili kuwasihi wakazi katika kaunti hiyo kukuza utamaduni wao na vilevile kuitumia kubadili hali ya maisha yao.
Wale walikuwa naangalia TV mwaka zilizopita, kulikuwa na watu watatu walikuwa wanajiita Rare Awards. Hawa Rare Awards walienda all over the world, America, Europe, Japan, na waliposhuka mfuko ilikuwa sawa, maisha ilikuwa mzuri. So even our culture can be harnessed to be able to be productive and will create wealth for our people.
Hisia za mbunge huyu zilitiliwa mkazo na kiongozi mwenzake ambaye ni mwakilishi wa wanawake Baringo, Grace Kiptui.
Sheria yetu ya constitution hii yenye tuko nayo imesema kwamba culture ya watu lazima iheshimiwe na hata iinuliwe iende juu. Kwa hivyo mkifanya hii mambo yenye mnafanya hapa, mnajibu yaliyo sheria inayosema.
Katika kusherekea siku hii, wenyeji huimba na kucheza densi siku nzima. Aidha, siku hii hutumika kutambua vipawa tofauti katika jamii zao, mbali na kusherehekea mila na tamaduni. Kadhalika, watu ambao walijitolea kuhudumia jamii kwa njia tofauti pia walituzwa. Dennis Otieno, Citizen Nipashe.